Ni nafasi nyingine ambayo unaipata ya kuweza kuendelea kutazama ama kusogezewa kile ambacho kinaendelea sasa hivi uwanjani. Kwa Mkapa hali ni tete kwa sababu bingwa wa nchi mwenye historia kubwa baada ya Young Africans bwana, bado hali ni tete baada ya kuweza kutandikwa goli sekunde ya 16 na yule yule Prince Dube ambaye ameweza kutundika wavuni goli hilo, na mbaya zaidi ni kwamba Simba baada ya kuweza kufungwa wakapoteana fulani hivi, lakini baadaye wakarudi kwenye form na Azam sasa hivi anapelekewa moto. Lakini mbali na hivyo ni kwamba tupo na mchambuzi kama ilivyo ada, na huyu ni Elisa ambaye bwana amekuwa mara kwa mara unamuona kwenye kioo chako akiwa anazungumzia mambo ya kisoka na kwa undani zaidi na kwa weledi mkubwa. Sasa hapa tunataka tuzungumze naye tuone kwamba ni kivipi na nini ambacho yeye anakitazamia juu ya game ambayo inaendelea sasa hivi pale kwa Mkapa. Mimi bwana sina mengi ya kuzungumza, ila nimkaribishe Elisa ambaye ndio mtaalamu wa mambo hizi. Bwana Elisa, inakuwaje?
Freshi kama kawaida.
Mambo vipi? Bwana, tuanze na hii. Ipo hivi bwana. Sasa kuna game inaendelea pale kwa Mkapa sasa hivi ambapo tayari Simba ameshatangulizwa na Azam baada ya kupigwa ile goli ya sekunde 16 ya mchezo. Hiyo unaionaje kwako?
Ni mechi ngumu, mechi ambayo kila mtu aliingia na targeti zake.
Ndio.
Tunazungumza kwenye mpira, dakika 15 za kwanza ni dakika hatari sana kufungwa goli.
Ndio.
Kwa sababu kuna timu hawajaingia kwenye mchezo, wachezaji wanakosa ule umakini mkubwa sana kwa kuingia kwenye mchezo.
Ndio.
Sasa unapotumia dakika 15 za kwanza unaweza kupata goli, lakini pia ukitumia dakika 15 za mwisho unaweza kupata goli, kwa sababu akili ya mchezaji pia anaamini mechi imeisha, anaenda labda mapumziko ama mpira ndio unaisha. Sasa Azam alichokitumia ndo hiko. Aliamini kabisa ndani ya dakika 15 aende akashambulie apate goli. Akishapata goli ajue sasa ni kitu gani kingine ambacho ataenda kukifanya. Na ndio maana wakati anapata goli, alipomaliza kupata goli akampa Simba mpira, afu yeye akarudi kupaki basi na akapiga counter attack. Endapo Azam angekuwa ana umakini mkubwa, basi ingekuwa paka dakika hiyo ameshafunga goli la pili, kwa sababu alikuwa anatumia zaidi kwenye counter attack, hasa wide akiwa Kipre Junior anakimbia wide, lakini pamoja na Sopu, lakini katikati yupo Dube. Sasa unapokuwa na hawa wachezaji wote na unatumia counter attack, kitu ambacho kinaenda kumfelisha Simba ni kitu kimoja. Siku zote tunazungumza Simba unapocheza naye mabeki wake wa pembeni huwa wanashambulia sana. Wakati wanashambulia wanaacha magepu huku nyuma. Hili gepu ni lazima wewe kocha uandae mchezaji. Unacheza na double pivot, labda Sadio Kanouté, yeye asiende mbali, abaki. Wakati wanaondoka unatengeneza engo wanacheza kama ni back three, yani mabeki watatu. Huyu Kanouté anachokifanya anaangalia wapi mpira unapoenda. Kama ni haraka haraka kwenda kufanya coverage upande wa Shabalala anaenda, lakini au kama ni kufanya upande wa Kapombe anaenda kwa haraka haraka. Lakini ukiwatizama Simba kwa sababu wana hamu ya kupata goli, wanachokifanya Simba wanaondoka wote nyuma, wanamwacha Kennedy Juma na Inonga. Sasa unapoacha wachezaji hawa, endapo Azam angekuwa makini, basi ingekuwa paka dakika wamepata goli. Lakini unaiona Simba baada ya kutulia wanatengeneza mashambulizi. Kitu ambacho Simba kinawasili ni saikolojia. Tunazungumza kwenye mpira, unapocheza mechi tatu bila kupata goli na unaruhusu magoli, wachezaji watakuwa na saikolojia, hawatakuwa na saikolojia nzuri. Ina maana kila mchezaji anafikiria afunge goli. Na ndicho kinachoikuta Simba mpaka dakika hii. Ukimwangalia Chama anahitaji kufunga goli, ukimwangalia Saido anataka kufunga goli, Sakho anataka kufunga goli pamoja na Boko. Sasa ule ufanisi wa kutengeneza nafasi hakuna. Lakini ukiwatizama Azam wanafanya makosa mengi sana kwenye eneo la kiungo, wanapokunywa mipira mingi. Sasa ni muda wa kocha wa Simba kurudi kipindi cha pili na kuangalia second ball aende kuzitumia, kwa sababu mipira mingi ya cross anayoipiga unaiona kabisa anapiga mipira, mabeki wanaokoa wa Azam, lakini second ball nani anaenda kuini? Ana mtu kama Saido Ntibazonkiza, ni lazima mweke kwenye wakati wa kujiandalia mazingira akutane na second ball. Lakini kitu kingine, kipindi cha pili basi ajaribu kuchezesha double striker Beleke pamoja na John Bocco au Moses Phiri wacheze wawili huku akiua winga mmoja. Mimi binafsi naamini una uwezo kuua winga mmoja na ukacheza na back three na ukafanya vizuri zaidi, kwa sababu Shomari Kapombe ameshathibitisha ni mzuri sana anapo overlap, anapiga cross nyingi, lakini pia Mohamed Hussein Tshabalala. Sasa ni muda wa kufanya kitu kwa kiungo mmoja asiende, asipande, abaki nyuma ili wafanye mashambulizi vizuri, ila yote anaweza katokea na anaweza kupata magoli.
Sawa, tunaona katika hali kama hiyo, kitu ambacho kinatokea sasa hivi ni kwamba tayari Simba ni kama kisaikolojia wameshaathirika hivi. Na mbali na hilo, una taswira gani ambayo unaitengeneza kwenye akili yako juu ya ujio wa kocha Robertinho, mbali na kile ambacho alikifanya Mgunda kabla ya kuja kwa Robertinho?
Hapa ndo tunaanza kuwalaumu viongozi pamoja na mpira wa Kitanzania kwa ujumla. Kwa sababu unapomleta kocha, unatakiwa kwanza, kabla hujamleta kocha, unaangalia filosofi yake anayoitumia ni ipi. Je, na nyinyi falsafa yenu ya klabu inaendana na kocha anayekuja? Mimi siwezi nikamzungumzia Robertinho kuwa kafeli. Vipers kaipeleka makundi. Vipers ilikuwa anaenda kwa mfumo sahihi ambao ameujenga Vipers. Sasa unaporudi unaangalia falsafa ya kocha. Lakini unapomleta kocha na kocha naye anaangalia kuna muda wachezaji, je, ana uwezo wa kufanya nao kazi? Hawa wachezaji wanaingia kwenye mfumo wake. Kuna muda tunazungumza kocha ndo wachezaji ndo wanatakiwa kuingia kwenye mfumo wa kocha na si kocha kuingia kwenye mfumo wa wachezaji. Lakini nitakupa mfano. Erik ten Hag wakati anafika Manchester United anahitaji kuanzia mashambulizi chini kwa goalkeeper. Akagundua David De Gea sio goalkeeper sweeper, kuwa ana uwezo wa kupiga pasi. Alichoamua kukifanya yeye ni kuingia kwenye mfumo wa David De Gea. Kuwa sasa David De Gea hutakuwa na jukumu la kupiga pasi. Wewe utapiga mipira mirefu na au utamwanzia kiungo au beki, na hawa ndo wataanza build up yetu. Sasa hata kote kote kuna muda tunaweza tukamtetea Robertinho, tukawalaumu viongozi, lakini pia kuna muda tunatakiwa tumbebeshe lawama Robertinho kwa kuangalia wachezaji wake wana falsafa gani, na yeye kwa sababu ni muda wa kuhitaji matokeo aingie kwenye falsafa ya wachezaji, huku anaingiza mbinu zake taratibu ili timu ipate matokeo. Lakini ukiangalia kasimamia msimamo wake yeye, anaamini kile anachokiamini. Sasa unapokuwa na kocha ambaye anaamini kile anachokiamini, inakuwa ni ngumu zaidi kupata matokeo mengi na timu itafanya vibaya. Lakini kikubwa timu zetu zinatakiwa zianze kubadilika, zianze kutafuta makocha, kuangalia filosofi ya timu inafanya kitu gani. Falsafa wao wanatumia mpira wa pasi, tafuta kocha ambaye anatumia mpira wa pasi. Lakini Tanzania tunachokifanya sisi, kocha tunaangalia CV yake, profile yake kafika wapi, ndio tunamchukua kocha. Leo hii uweze ukaniambia Mourinho atafundisha Barcelona, kwa sababu falsafa ni vitu viwili tofauti ya Mourinho na Barcelona. Sasa unaona Mourinho ni kocha mzuri, lakini Barcelona hawezi akamchukua kwa sababu anaamini huyu sio kocha wa type yetu.
Sawa sawa.
Lakini ukija kwa Tanzania sisi tunaangalia profile ya mtu kuliko falsafa ya timu.
Sawa, bwana amezungumza hivyo Elisa kwa kile ambacho yeye katika soka anakiamini na anakijua. Na mbali na hivyo, mimi naweza kusema kwamba swali langu la mwisho kwa Elisa kabla ya kuweza kumaliza naye hapa, nimuulize tu kwamba Elisa, unahisi Robertinho anaweza akala Pasaka kweli hapa Msimbazi?
Mimi binafsi naamini
Unaamini hivyo?
hawezi akala Pasaka. Akila Pasaka basi nitakuwepo kwenye kipindi na nitaongea. Lakini binafsi naamini hata Jumatatu endapo mechi hii atapoteza na mechi ya Vipers akapoteza, basi hata Jumatatu anaweza asifikishe.
Hatakuwepo.
Yaani hata tarehe 1 mwezi wa 3 anaweza asifikishe, kwa sababu unajua mpira wetu wa Tanzania hauna uvumilivu.
Sawa sawa. Bwana, kwa kumalizia ni kwamba tu Elisa amesema hayo na amezungumza kwa weledi mkubwa, lakini mbali na hivyo nikwambie tu kwamba Elisa ni moja ya watu ambao wanaamini kwamba endapo leo Robertinho atapoteza mchezo dhidi ya Azam, lakini pia akapoteza Jumamosi dhidi ya Vipers, kwa hiyo hata tarehe 1 ya mwezi wa 3 anaweza asiione, na hiyo Pasaka ambayo tunasema anaweza akala, yaani sio hata kula tu, hata kuandaa anaweza asiandae. Bwana, endelea kubaki hapa na tukushukuru sana kwa kuendelea kutuamini, lakini matumaini yangu kwamba bado mtanange unaendelea na mengi yanakuja. So stay watching, lakini pia usahau ku like, comment and subscribe to this channel. Asante sana na kila la heri na jioni njema kwako.